Yes, once again hii hapa ni Lokoma Trending na leo ni tarehe ya 16 mwezi wa 12, tukiwa tumebakiza siku 14 pekee kumaliza ama kukati mwaka wa 2022 na kuanza mwaka mpya wa 2023. Na of course kwenye mitandao ya kijamii kama kawa kumekuwa hakukauki vile vitu ambavyo vinaitwa visanga. Leo hii kupitia Insta story ya Diamond Platnumz ameweza kuposti ujumbe ambao umeweza kuwaacha mashabiki wake wasielewe ni kitu gani ambacho atakuwa amekimaanisha kwenye ujumbe huo. Utafahamu wiki mbili ama wiki moja hivi ambayo imepita kumekuwa na sakata kubwa sana likimhusisha mwanamitindo Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia msanii Billnass, ya kwamba mtoto Dylan ambaye ilikuwa ikifahamika kwamba ni mtoto wa Diamond, ya kuwa si mtoto wake bali ni mtoto wa Billnass. Na tunafahamu kwamba sakata hili alilizua mmoja kati ya macomedians nguli kabisa hapa nchini Tanzania, tunamzungumzia Mpoki Comedian. Na taarifa zikaenda mbali sana mpaka wanasheria wakaweza kuweka maneno yao kuhusiana na hicho ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Diamond, Hamisa Mobetto pamoja na Billnass. Hamisa Mobetto alitoka front na akaweka wazi ya kwamba alijuana na Billnass baada ya kuwa tayari amemzaa Dylan. Sasa Diamond alikaa kimya na hakuwahi kuzungumza chochote kuhusiana na sakata hilo ambalo lilishika hatama sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini leo kupitia Insta story yake ameweza kupost short clip video kama snippet fulani hivi ambayo ilikuwa inaelezea jamaa fulani ambaye alifungwa miaka 5 jela kwa sababu hakuwa anatoa child support, lakini baada ya kutoka jela ikafahamika kwamba mtoto alikuwa si wake. Story ya kusisimua kwenye hili ni kwamba mtoto huyo pia anaitwa Dylan kama ambavyo mtoto wa Hamisa Mobetto anaitwa Dylan pia. Sasa watu wengi wamekuwa wakizungumza ni kwa nini Diamond Platnumz ameweza kuposti hii leo na haya maneno yalishazungumzwa akaamua kukaa kimya. So ni kama Diamond hapeleki child support kwa Hamisa Mobetto kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa, pengine imefahamika mtoto sio wa kwake ama ni vipi? Hiyo mimi na wewe hatuijui, lakini unaweza ukawa na room kubwa sana ya kuzungumza ama ya kutia comment yako hapa. Hichi ambacho amekipost Diamond Platnumz kwenye page yake kitakuwa kinamaanisha nini moja kwa moja? Hii story ina relate kabisa na ile story ambayo nimekujuza hapo kabla, na unafahamu sheria za nchi za wenzetu imekuwa ni tofauti kidogo. Swala la haki miliki ama swala la haki za binadamu hususan kwa wanawake, lakini pia watoto wadogo limekuwa likichukuliwa kwa ukubwa, na kama mfano ambao nimekupa hapo pia, jamaa alifungwa mpaka jela miaka 5 kwa sababu tu hakupeleka child support. Leo hii Diamond amekuja na hii video. Ina maswali mengi sana. Wewe unaweza ukawa ni mtu wa kuyatatua, solution ipo kwako. Uwanja wa comment huu hapo unaweza kaandika chochote kile ambacho unafikiri kitakuwa ni sawa kwa story hii hapa. Usiache kulike, share pamoja na kusubscribe Lokoma TV. Hii hapa ni Lokoma Trending. Mimi naitwa Wiz Snadi Junior.